Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 7 Machi, Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, kipindi cha Kwaresma, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni somo la Nabii Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili ni katika Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristu, katika Injili tuliyoisikia hivi punde tunapata mafundisho kadha wa kadha. Wanafunzi wa Yohane Mbatizaji wanamuuliza Yesu kuhusu kufunga. Ndugu zangu, kwa jamii ya Kiyahudi kufunga ni tendo ambalo watu wema walilifanya, na lengo la mtu kufunga lilikuwa ni lengo jema, maana yake awe karibu zaidi na Mungu. Na hivyo katika jamii ya Kiyahudi mtu yeyote ambaye alifunga alionekana kwamba ndiyo ni mtu mwema na yupo karibu na Mungu. Na hivyo kinyume chake pia ni hivyo hivyo kwamba asiyefunga pengine siyo mtu mwema, pengine hayuko karibu na Mungu. Ndugu zanguni, swali ambalo Kristu anaulizwa leo na wanafunzi wa Yohane ni kama vile swali ambalo Kristu anaulizwa katika sura ya 9 aya ya 11 na Mafarisayo, ambapo wakitaka kumpa Kristu changamoto, wakitaka kumpa Kristu ajieleze kwa nini anavunja mila na tamaduni njema za Kiyahudi. Tupo katika mfungo wa Kwaresma. Pengine somo hili linaweza kuwa ni somo ambalo lina mwanga zaidi kwetu sisi. Mfungo wa Kiyahudi ulidai watu wengi watambue, jamii itambue kwamba wewe unafunga. Na kama jamii ikitambua kwamba wewe inafunga, jamii inakupa hadhi fulani katika mfungo huo. Na ukishapewa hiyo hadhi, kuna mtego wa kuweza kufunga tu kwa nje, au kufunga kwa kujiibaiba, au kufunga pasipokuwa na matendo ya kweli yanayotoka ndani mwa mwanadamu, au kufunga kujinufaisha. Ni vyema tufahamu kwamba katika mfungo huu wa Kwaresma kwetu sisi wa Kristo, wafuasi wa Kristo, tunaaswa kufunga kweli kweli. Yaani, endapo nimeamua kufunga kitu, kile kitu kisiwe tena sehemu ya mimi kujinufaisha, bali kiwe ni sehemu ya mimi kwenda kusaidia watu wengine. Mfano, nimeamua kufunga chakula, lakini ninafahamu kwamba chakula hiko gharama yake ni kiasi fulani. Kiasi hicho sikiweki kwenye akaunti yangu kama vile kiwe akiba. Hapana, kiasi hicho kinakwenda kutenda tendo la huruma. Mfungo wa kweli wa Kikristo unadai uambatane pamoja na sala, uambatane pamoja na matendo ya huruma, uambatane pamoja na kutoa sadaka. Ndugu zanguni, Kristu anawajibu wanafunzi wa Yohane akiwaonesha kwamba wafuasi wake wapo pamoja naye, akiwaonesha kwamba wafuasi wake wapo na bwana harusi na hawana sababu yoyote ya kuwa na sura iliyokunjamana. Kwani mfungo wa Kiyahudi ni mfungo ambao mtu alikuwa anajionesha kweli kweli, alikuwa anakuwa sio katika hali ya kawaida, uso wake haupakwi mafuta, alikuwa ni mtu ambaye anakuwa tofauti na watu wengine ili watu watambue.
Ndugu zanguni, mfano wa bwana harusi ndiyo Kristu anaotupa leo. Kanisa kwa namna ya pekee ni mke wa Kristu. Kwa namna moja au nyingine, Kristu ndiye bwana harusi, Kristu ndiye bwana wa kanisa, Kristu ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hivyo tunapowaona wafuasi wa Yohane wanapewa jibu hili, ni kama vile wanaambiwa kwamba hawa wapo nami, wameunganika pamoja nami. Kwani mfungo tunafunga ili tuweze kujiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, lakini Mungu kweli na mtu kweli yupo kati yao hapo. Ni kama vile anawakumbusha wafuasi wa Yohane kwamba wapo karibu na nani. Ni kama vile Kristo anataka kuwaambia kwamba hamuoni, mbona ni kama vile mna macho lakini hamuoni. Na Kristo haishii hapo. Baada ya yeye kujidhihirisha mbele yao, anaenda mbali zaidi kuwaambia kwamba itafika muda ambapo atakuwa hayuko pamoja nao kimwili. Hivyo nyakati kama hizo zitawadai wao kumtafuta kwa nguvu sana. Mwana wa Mungu nafsi ya pili imechukua ubinadamu wetu na kuishi kati yetu. Hivyo nyakati hizi ni nyakati ambazo Kristo alikuwa ametujia sisi wanadamu. Na kila siku katika maisha yetu Kristo anatujia katika maumbo ya mkate na divai. Ndugu zanguni, ni wajibu wetu kuendelea kumtafuta Kristo, kuendelea kumfuata Kristo, kufunga kweli kweli, kufunga ili tuweze kuwa karibu na bwana harusi. Na tukiwa karibu na bwana harusi, mfungo wetu hautakuwa mfungo wenye maombolezo, utakuwa ni mfungo ambao una furaha, kana kwamba watu wengine watahisi kwamba sisi hatujawahi kufunga. Na Baba yetu aonaye sirini atatujazi. Wapendwa katika Kristo, ni muhimu sana kufunga, lakini ni muhimu pia kusali, ni muhimu pia kutenda matendo mema, ni muhimu pia kutoa sadaka katika kipindi hiki cha Kwaresma. Siku hizi 40 ambazo tuko bado mwanzoni mwanzoni sana, kwetu sisi ziwe ni mwamko, ziwe ni fursa ya kujiweka karibu na bwana harusi, ziwe ni fursa ya sisi kujisogeza karibu, kujiuliza mara kwa mara, kujipekua mioyo yetu, kufanya kitubio na kuweza kupokea sakramenti ya Ekaristi tukiwa katika mioyo safi na kujitoa kweli kweli kwa bwana harusi huyu. Hivyo shime Mkristo mimi na wewe tujitoe kweli kweli, tufunge mfungo wa Kikristo na tutende yale ambayo Kristo anatuasa tuyatende. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Victor Edward Malia wa Shirika la Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.